Watu wetu wanahitaji kula chakula kizuri, na watu wetu wanataka kuvaa vizuri, na watu wetu wanataka kujenga nyumba nzuri, na watu wetu wana kazi, wanatakiwa waishi. Na kama hatutajipanga hivi tukasema kabisa seriously kabisa kwamba tunakaa tunajipanga, mkuu, uwe na hakika kwamba hatutapiga hatua hiyo tunakusudia kupiga katika mkoa wetu wa Tabora. Sio jumlisha na moja wala toa moja. Ugola wakibaki hivi, hatutasema kwa nini Ugola amebaki. Tutawauliza viongozi ambao wanatuongoza. Kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia. Ni kuambia wananchi huku tunakokwenda huku tumepotea, twendeni tupite laini hii hapa. Mnakwenda mnasema tutakwenda na direction hii. Kama anavyotuelekeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka tupite huku. Tunamwachia yeye kila kitu afanye yeye mwenyewe, sisi wenyewe huku hatufanyi kwa nafasi yetu, tunategemea kwamba, na nilishasema Tabora, mnisikize vizuri. Kipindi hiki kama hatukutoboa, sahau habari ya kutoboa. Hakuna mtu asiyekuwa na akili hapa. Ugola watu, mkuu wa wilaya huyu, msije mkafikiri hapa eti kuna binadamu wa Mungu ambaye hana akili. Duniani hakuna binadamu asiyekuwa na akili. Tofauti ya akili ya mtu mmoja na akili ya mtu mwingine iko kwenye matumizi. Na ndio maana mambo yakikushinda shinda hivi watu wanakuambia tumia akili. Kama utumia akili basi. Ndio tofauti peke yake. Wakina mama mliokuja asubuhi hapa, msije mkafikiri matumbo yenu haya yakubarikiwa. Nyinyi hapa hamwezi kuzaa mapoza. Nyinyi mnazaa watoto wenye akili kabisa, wala msio na wasiwasi, na Mungu anaweka mkono wake juu yenu. Msipotumia hiyo nafasi ni shauri yenu. Lakini mnakaa hapa mkafikiri kwamba nyinyi hapa kwa vile mnakaa Ugola hapa hamna akili. Hakuna mtu asiyekuwa na akili duniani, watu wote wana akili. Ubongo lazima usimamiwe. Kama ubongo hausimamiwi hivi, hamwezi kwenda. Ubongo utakupeleka hivi. Shoka haliachi kuitwa shoka eti kwa sababu limegonga kichwa cha mtu. Kazi yake shoka ni kupasua kuni, kazi yake shoka ni kupasua mifupa, kazi yake shoka ni kupasua mbao, kazi yake shoka. Lakini shoka linaweza katumika vibaya likagonga kichwa cha mtu akafa. Utasema hili sio shoka. Tofauti pale ni matumizi. Shoka limetumika vibaya. Kichwa cha binadamu kinaweza kikafika mahali kikaenda kwenye mambo. Ndio maana mtu anakwenda kuvuta bangi. Unajua ni makosa sasa. Kwani akili ile inampeleka kwenda kuvuta bangi. Anakwenda kunywa pombe, analewa. Anatoka hapa anakwenda anampiga mkewe, anapiga watoto. Ni kichwa hicho hicho, lakini hakijasimamiwa vizuri. Tunaweza tukazalisha hapa tukaonekana tunahangaika tunazalisha hapa. Lakini tukakaa tukafika mahali tunapata hela, Mungu anatubariki, tuna ng'ombe, tuna tumbaku, tunafika mahali tunalima mahindi anakubali. Lakini watu watoka hapa wanakwenda kutengeneza kangara. Anaacha watoto wanalia kule, anakwenda kule. Ni kichwa kile kile, lakini shida yake matumizi ya akili. Muda upo, muda hakuna. Watu wa Amerika wana saa 24 na Tanzania tuna saa 24 na Tabora tuna saa 24 na hapa Ugola mna saa 24. Shida pale ni nini? Matumizi ya saa 24. Usipotumia vizuri saa 24 utashangaa hapa mnapita mnakwenda mnatemu. Mnaweza mkatoka na jasho hapa, lakini hakuna kitu kinachofanyika hapa. Ukasema tunafanya kazi za shughuli, tunafanya kazi za ndani za miradi hapa, hakuna miradi hapa. Ukakuta kumbe ni shughuli tu mnafanya hapa. Ukasema jamani, yaani kuna tatizo gani? Hakuna mtu hapa utamuuliza unataka maendeleo akakwambia hapana. Wote wote ukinyanyua kidole, nani asiyetaka maendeleo hutamuona hata mmoja. Nani anataka maendeleo watanyosha mikono wote hao walionizunguka hapa wote wanataka maendeleo. Maendeleo na masharti yake wananchi. Naomba mnisikize vizuri. Mimi siji Tabora hapa na wakuta mnapiga miayo. Siku naondoka Tabora na waacha mnapiga miayo. Alafu nimewasaidia nini? Tumeelewana wananchi? Nimewasaidia nini? Kwa sababu mimi naweza kutumia nafasi yangu hii nikapita pita hivi, nikapita pita hivi, nikaonekana kama vile nafanya, kumbe siwasaidii. Nikiondoka watu wananiona nimekuwa mkosi na balaa. Mnaambia naondoka, naambia afike salama. Wewe unasema mimi sitaki. Na mimi nikibeba watu mgongoni, nabeba wale ambao wanabebeka. Nikisikia mtu anaondoka huko mgongoni namwachia. Sasa nifanyeje? Wewe usije ukafikiri mwananchi unanisikiliza hapa, ukafikiri kwamba mimi nitangoja watu 2,700,000 wote waingie kwenye treni. Mimi nikitaka kutafuta watu wa kwenda nao, natafuta watu ambao wako tayari. Mungu anapotafuta watu wa kumfanyia kazi, hatafuti kila mtu, anatafuta watu ambao wako tayari. Walioko tayari ni hao walikuja hapa leo asubuhi. Mkuu wewe dunda nao hao.
Wewe nenda nao. Wewe nenda nao hao. Wewe unangoja kijiji chote kija hapa cha nini? Unakingoja cha nini? Wao waliokuja walioko tayari ni hao hapa hao. Hao ndio wa kwako, wewe nenda nao. Umeelewa TRA? Wale wengine wale kule wasubiri mkongoto. Wasubiri mkongoto utakapoingia hapa. Umefurahi afisa tarafa? Wewe ulikuwa unaona mimi na nini? Wewe unangoja kila mtu hapa. Kuna mwingine ana matatizo, kapigwa ngeu huko, kashughulikiwa huko, anavurugu huko. Sasa mbona mkuu wa wilaya anakuwa mnyonge? Hao watu leo wameniaibisha, mbona mkuu wa mkoa amekuja hawapo? Achana nao. Achana nao. Watu wanashangilia hapa. Hey, mvua. Mvua. Mvua inanyesha mvua. Una tikiti? Hapana. Una mahindi? Hapana. Una mpunga? Hapana. Unashangilia nini? Ah, mvua. Mvua inanyesha. Mvua inanyesha. Hao wenzako wanacheka kwa sababu wao wanajua asante Mungu, mvua imenyesha leo, mimi ule mpunga wangu unakwenda. Asante Mungu, mahindi yangu yanakwenda. Ile mihogo yangu inakwenda. Wao wanashangilia mvua. Mvua. Unajua huyu mtu ni wa kumpeleka Mirembe. Akachekiwa betri kama inafanya kazi. Kama haichaji basi unaweka pembeni.